Sasa sisi tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye leo tunamwakilisha hapa. Wanalyamgungwe wengi wakati nyuma huko walipewa taarifa ambazo hazikuwa sahihi juu ya hii barabara. Barabara hii ilikuwa kwenye makaratasi kwa miaka 8. Mimi wakati nagombea 2020, ndugu yangu yule Balangalila aliniambia, bwana, kulikuwa kuna mpango wa kujenga barabara hapa miaka 8 iliyopita, lakini hatuelewi kinachoendelea. Mimi baada ya kwenda TARURA kuonana na yule mkurugenzi wa TARURA Bwana Seif, akaniambia kuna barabara 6 za vijijini na hii moja tutaingiza. Walivyoingiza nikampigia simu Malangalila nikamwambia, bwana, barabara yako imeingizwa na rais atakwenda kuisaini. Na kweli ikaja ikajengwa, na nashukuru na watu wamelipwa fidia, hilo limekamilika. Lakini tulikuwa nimeingia hapa kwa kuna kilio cha kusajili shule, kilio cha kusajili shule ya Lupembe lwa Senga. Tulikuwa tumepanga waziri wa TAMISEMI wakati huo afike hapa, alikuwa anaitwa Ummy Mwalimu, alikuwa anakuja kwenye kata hii, ametoka Magulilwa anakuja. Baadaye akapigiwa simu kwamba anatakiwa kurudi Dodoma, hakupita na watu walikuwa wamejiandaa, akaenda Ifunda, baadaye akarudi Dodoma. Lakini tukamfuata naibu waziri wa elimu wakati huo alikuwa anaitwa David Silinde, tukamwambia bwana, mnakataa kuisajili shule, mnasema kuna mambo hayajakamilika, lakini mbona shule ya Tanangozi ilisajiliwa ikiwa na madarasa mawili? Akatuma wataalamu wake hapa, wakaja wakaiona na baadaye wakasajili. Kwa jumla wake tumefanya mambo kadha wa kadha. Kwenye umeme tulianza kwanza kumaliza umeme kwenye vijiji. Kwa hiyo jimbo la Kalenga lilikuwa lina maeneo kadhaa ambayo hayana umeme. Dr. Samia Suluhu ametuwezesha, tumemaliza kwenye vijiji vyote. Lakini kwenye vitongoji tukawa katika vitongoji 455 tumekamilisha vitongoji 340. Kwa hiyo tumebakiza sasa vitongoji, tumebakiza vitongoji 155. Tunaamini mtakapotupa ridhaa, mkaipa ridhaa serikali ya CCM kwa miaka 5 ijayo, kuna mradi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameuanzisha unaitwa Energy Compact, wameongea kwa lugha yao, lakini ni mradi wa kupeleka umeme vijijini kwenye vitongoji. Tumeanza kushusha nguzo katika maeneo kadhaa, hata mkiona maeneo ya Igunda kule kuna nguzo zinashuka. Tunaamini kwa miaka hii 5 ijayo kwenye vitongoji vyote tutakuwa tumemaliza. Kwenye elimu, Rais Samia ambaye ni mgombea wa rais wetu sasa ametuhakikishia kwamba kwanza ataendelea kutoa elimu bila malipo, lakini ametuhakikishia kwamba katika kipindi pia cha miezi 6 ijayo atakwenda kuajiri walimu wengine 7,000 ili kwenye yale mapungufu tulionayo kwamba twende tukajaze. Inawezekana wasitoshe, lakini angalau 7,000 na sisi jimbo la Kalenga tutakwenda kupata sehemu yetu. Lakini pia kwenye afya ameahidi kwenda kuajiri watumishi 5,000 ndani ya miezi 6. Sasa nimefahamu kwenye kata yetu katika kijiji pale cha Maragosi tulijenga ile zahanati kwa kutumia wafadhili. Hata mimi mwenyewe niliweka mkono wangu pale, lakini sio tu kuweka mkono, ndiye niliyobeba makaratasi kwenda kuyapeleka ubalozi wa Japan. Tumepeleka mara kwanza tukakosa, tukapeleka mara pili tukapata. Sasa kuna changamoto ya kujenga vyoo pale ili ile zahanati ikafanye nini? Ikafunguliwe. Tutakavyotupa ridhaa, hilo ni jambo ambalo tunahitaji kukimbia nalo. Sasa hivi kila mtu anakimbia na mambo ya uchaguzi. Tukuombe muiamini sisi hapa. Ukienda pale Igunga watu wanalia mambo matatu. Kuna jambo la zahanati, unajua tulishachangia kidogo pale lakini zahanati haijajengwa. Ni jambo ambalo sisi tutakapofika tutaanza nalo hilo. Lakini kuna changamoto ya maji, hata umeme haujafika sehemu nyingine. Lakini hata ukienda hapa Maragosi kumekuwa kuna changamoto. Nilishapita ile barabara ya kutoka pale Maragosi kwenda Tanangozi.
Ni barabara kama zinapita ng'ombe ng'ombe hivi, haijaweza kutengenezwa. Kwa hiyo tuna vitu vingi. Ukienda pale Kikongwe napo kuna malalamiko yake, kuna nyumba ya mwalimu pana pagali pale halijakamilika, nalo linahitaji kukamilika. Nilishaletwa maombi ya bati 35, muda umefika hatujatekeleza, lakini tunafahamu changamoto ya hiyo changamoto ya shule pia chakavu tunazo kwenye kata yetu. Kwa hiyo mambo tutakayofanya yako mengi ambayo yameelezwa kwenye ilani hii, lakini mimi nikasema tuyaainishe kwenye jimbo. Kwenye jimbo ni mambo gani tutakayokwenda kuyasukuma kwa ujumla wake katika kipindi cha miaka 5. Kwanza, mbolea ya ruzuku, tuhakikishe kwamba mbolea ya ruzuku inaendelea kutolewa. Na hilo tutakwenda kulisimamia kwa sababu wananchi wetu ni wakulima. Lakini pia sasa si tu mbolea ya ruzuku, sasa tumemuomba Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wetu atupe ruzuku kwenye pembejeo nyingine, hata kwenye viuatilifu pia. Lakini pia uko mpango wa serikali yenu ya CCM kwamba sisi tukiwa kama wakulima kuna masuala ya yani hivi zana za kilimo. Serikali ya CCM katika kipindi cha miaka hii 5 ijayo wanasema watakuwa na vituo, yani serikali ya CCM itajenga vituo katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukodi zana za kilimo kama matrekta kwa nusu ya bei ambayo sasa mnakodi kwa wafanyabiashara. Sasa tutakapopata vituo tutakubaliana maeneo yenye wakulima kama Lyamgungwe, kwa angalau vituo vinne katika jimbo la Kalenga tutachagua kwenye tarafa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tutakwenda kulisimamia. Miundombinu ya barabara, lakini pia kuboresha huduma za afya. Kaka yangu hapa ameshazungumza habari ya kituo, malalamiko kituo cha afya. Sasa sio kana kwamba serikali ya CCM haijafanya chochote. Katika kipindi cha miaka 4 serikali ya CCM imejenga vituo vya afya vinne, vitatu, cha nne kinaendelea. Lakini tulianza, walisema tuanze na maeneo ambayo yako mbali kidogo. Kwa tukakamilisha Magulilwa, tukakamilisha Kiwele, tukakamilisha kituo cha afya Kibena, na sasa tunajenga Kihanga. Lakini kwa miaka 60 iliyopita ya uhuru tulikuwa na vituo vya afya vitatu tu. Lakini ndani ya miaka hii 5 serikali ya CCM imejenga vituo vingine vitatu na sasa inajenga cha nne. Maana unaweza ukaona juhudi zipo na mambo yamefanyika. Lakini sasa katika mgao unaoendelea miaka 5 tutaendelea kujitazama na sisi tuone tunafanya nini. Lakini tutakwenda kuangalia skimu za umwagiliaji katika maeneo yanayohitaji skimu za umwagiliaji, kwa sababu mvua zetu zimekuwa ni mvua za zisizotabirika. Mara zije nyingi, mara zije chache. Kwa hiyo serikali ya CCM itakwenda kujikita kwenye hiyo, lakini kuimarisha huduma za ugani ni mambo ambayo tutajenga, lakini pia kujenga masoko ya mazao. Tutaangalia katika maeneo ambayo yana wakulima wengi, lakini kujenga magara, yote hayo tutaangalia, lakini pia kujenga nyumba za walimu. Kwa miaka hii 5 mlengo ulikuwa tuongeze madarasa. Baada ya serikali ya CCM kuamua elimu iwe bure, maanake wanafunzi wengi wamekuwa wakienda kusoma. Kwa hiyo serikali ya CCM ilichoamua ikaamua kujenga madarasa. Tumejenga madarasa jumla kwenye jimbo zima, kwa maana ya madarasa sekondari na shule za msingi, madarasa 173 mapya ambayo wananchi hawakuchangia. Lakini pia tumekamilisha kwenye upande wa zahanati 14 kwenye jimbo zima pamoja na ile ya kwetu ya Lyamgungwe. Kwa hiyo unaweza kuona kazi nyingi zimefanyika. Lakini pia mambo mengine ambayo tutakwenda kufanya hasa kwenye vituo vyetu ambavyo vipo, kumekuwa kuna changamoto ya kuwa na mawodi ya kina baba. Angalau tukijenga kituo cha afya, wodi ya kina mama huwa inakuwa lazima. Sasa kumekuwa kuna malalamiko. Sisi je, kina baba mbona kwenye vituo vya afya vya serikali hatuangaliwi? Kwa hiyo kwenye vituo tutakavyovijenga na vile vilivyopo tutakwenda kuhakikisha kwamba mawodi ya kina baba yapo. Lakini pia kumekuwa kuna malalamiko mengine kwamba Mtu akilala, maana unajua ili uondoke duniani si mpaka ulale, si ndio? Kulala maana yake kufariki, kwamba ukilala leo mwili mpaka upelekwe wapi? Ipamba. Sisi katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo tutahakikisha angalau kwenye vituo vyetu vya serikali tunakuwa angalau na chumba cha kuwalaza wenzetu ambao safari yao hapo duniani wameimaliza. Kwa hiyo hayo nayo tutakwenda kuyaangalia. Lakini pia tunataka kama tulivyosema shule kongwe zote tuzikarabati, lakini kuongeza idadi ya watumishi. Hayo yote tutakwenda kuangalia. Kubwa ambalo pia rais wetu amezungumza wakati anazindua ilani, wakati anazindua zile kampeni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.